Bana, on the microphone is Sogel Official Rose D. Karibu tena, karibu sana. Tayari niko nimezifumbata za kihabari ambako tayari siri nzito ya msanii Anjella na Konde Gang ya Harmonize yafichuka. Bana, kumbe Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ndo chanzo. Karibu sana tuangazie ukubwa wa story hii na undani wake, tuweze kufahamu. Bana, msanii Anjella ameweza kufunguka na kuweka wazi kuhusiana na changamoto nzito ambazo alikutana nazo kipindi alipokuwa chini ya lebo ya Konde Gang, akieleza kuwa uzoefu huo ulimwacha na maumivu makubwa ya moyo kiasi cha kufanya uamuzi mzito wa kuapa kutorudi tena katika eneo la ofisi ya lebo hiyo. Amezungumza kwa hisia sana Anjella na amesema kuwa kulikuwa na maneno na matukio mengi ambayo yalikuwa yakitokea ambayo hakuyapenda na hayakuwa sawa kwake kama msanii na kama binadamu. Na kwa mujibu wake hali hiyo ilimchosha kisaikolojia na kihisia pia hadi kufikia hatua ya kuvunja kwa mkataba huo. Sasa katika nukuu Anjella anasema kuna maneno na mambo ambapo yalikuwa yanatokea ambayo mimi sikuyapenda. Tulipovunja mkataba moyo wangu ulipumua, amesema bidada Anjella, akisisitiza kuwa kuvunjika kwa mkataba huo kulimpa nafuu kubwa sana ndani yake. Lakini pia Anjella ameenda mbali zaidi kwa kufichua kuwa alijiapia kutokanyaga tena katika ofisi za Konde Gang hata kama angeitwa kufuata malipo yake. Na kwa mujibu wake kulikuwa na nyakati ambazo aliambiwa fedha zake zimeingia lakini bado alikataa kwenda kuzichukua. Katika nukuu ya pili Anjella anakuambia kiukweli niliapa sitakuja kukanyaga kwenye hii ardhi ya ofisi tena. Hata wakiniambia kuna hela yako imeingia, wananishangaa wiki nzima hela imeingia, huyu haji kuifuata. Aliweza kuongeza bidada Anjella katika mazungumzo yake. Sasa kauli hiyo imeibua mjadala mkubwa sana miongoni mwa wadau wa muziki na mashabiki wengi wakitafakari changamoto ambazo wanapitia wasanii ndani ya lebo na athari za mikataba pia isiyokuwa rafiki kwa ustawi wa vipaji vyao. Lakini pia kauli ya Anjella pia inaonekana kuwa funzo kwa wasanii chipukizi kuhusu umuhimu wa kuelewa mikataba, mazingira ya kazi na kulinda afya ya akili. Sasa mtazamaji, baada ya kauli hiyo ya msanii wa zamani wa Harmonize kupitia lebo yake ya Konde Gang, bidada Anjella, wadau wamedai kuwa pia yote hayo mpaka Anjella anaondoka Konde Gang, sababu kubwa pia ilikuwa ni Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ni kama walihusika kwa namna fulani. Maana kipindi bana Anjella yuko Konde Gang walikuwa wakimfananisha sana na Zuchu. Sasa mashabiki wengi walikuwa wakigawanyika kwa Zuchu na Anjella. Diamond alipambana kumuondoa Anjella kule Konde Gang ili Zuchu abaki mwenyewe, kusiwe na ule mgongano, ule mgao wa mashabiki. And of course bana ni kama alifanikiwa pakubwa sana. Baada ya Anjella sasa kuondoka Konde Gang, Zuchu alijifanya kumsaidia akamnunulia gari, tutakumbuka, lakini baadaye waliweza kumpotezea mazima ndio mpaka leo hii. Lakini pia Anjella amekuwa akipitia changamoto. Kwa mujibu wa wadau, wanadai kuwa kuondoka kwa Anjella Konde Gang, Diamond Platnumz na Zuchu ni kama wamehusika. Pia kumpoteza kwenye industry ya music ni kama wamehusika. Nini maoni yako mtazamaji wetu wa Biomedia, wewe ambaye unaendelea kufuatilia taarifa mbalimbali, endelea kudondosha comment yako moja kwa moja hapo mweze kuenjoy, si ndio? Wakati mwingine tutaweza kuangazia kile ambacho umeweza kukiandika kuhusiana na madai haya ambayo yamekuwa ni gumzo sana mitandaoni right now. Uwe na wakati mwema, bye bye.